Karibu mwanamichezo popote pale ulipo, tuhabarishane taarifa mbalimbali za kimichezo. Hii ni Swahili Media. Jina langu naitwa Chicharito. Nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Mechi ni mfululizo Ligi Kuu Tanzania Bara, Ligi Kuu ya NBC. Sasa kuelekea mchezo hapo kesho, Yanga dhidi ya Coastal Union. Tayari kwa upande wa klabu ya Yanga wameweka wazi orodha ya wachezaji ambao watakosekana kwenye mchezo huo, ambao pia kwa upande wa klabu ya Yanga wanahitaji kupata angalau pia alama ambazo zinaweza zikawafanya wawe kwenye mazingira mazuri ya kuweza kunyakua ubingwa. Fahamu kwamba wako mbele kwa pointi 4. Kwa hiyo endapo kapata matokeo mazuri watakuwa mbele kwa pointi 7. Hii ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana. Golikipa Abdultwarib Msheri anaendelea kukosekana ndani ya klabu hiyo ya Yanga, hasa pia kutokana na majeraha ambayo aliyokuwa nayo. Kwa hiyo taarifa kutoka ndani ya klabu hiyo ni kwamba Abdultwarib Msheri kuna uwezekano mkubwa tukaweza kumwona mpaka mwezi wa pili. David Bryson anaendelea kuwa na wakati mgumu. Ubora wa Joso Malisa, ubora wa Kibwana Shomari, ubora wa Juma Shaban, mabeki hao watatu wakiwa wapo, yeye kwa upande wake nafasi imekuwa ni finyu, hasa pia kutokana na namna ambavyo kwa upande wa klabu ya Yanga wanataka zaidi kumuona beki akiwa na kasi zaidi kwenye upande wa kushambulia. Wakati huo pia kuelekea mchezo huo, Abubakar Salum Shwaboy, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia atakosekana kwenye mchezo. Tunafahamu mchezo uliopita aliweza kupata nafasi, aliweza kuonyesha kile alichonacho, lakini pia kuelekea mchezo huo naye pia atakosekana. Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha amekuwa na wakati mgumu, naye pia hajaorodheshwa kutokana na mambo ya kiufundi, kutokana na mwalimu namna ambavyo anataka kwenda kwenye mchezo huo. Hivyo Bakari Mwamnyeto naye pia atakosekana kwenye mchezo. Wakati huo pia Tuisila Kisinda, kutokana na mambo ya kiufundi kwa mwalimu Nasreddine Nabi hajamuorodheshwa kwenye orodha ya wachezaji ambao watatumika moja kwa moja kwenye mchezo huo. Mambo yako magumu kweli kweli. Dickson Ambundo naye pia atakosekana kwenye mchezo huo, amekuwa naye na wakati mgumu hasa pia kupata nafasi kwenye kikosi cha kwanza. Wakati huo pia bwana mdogo Yusufu Athumani, taarifa kutoka ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba naye pia atakosekana kwenye mchezo. Wakati huo pia Heritier Makambo ni mmoja ya wachezaji ambao pia naye anaendelea kukosekana, na taarifa ndani ya klabu ya Yanga ni kwamba Heritier Makambo tayari kama hivyo ameshafikia makubaliano ya mchezaji huyo kuvunjiwa mkataba wake. Kwa hiyo Heritier Makambo hatakuwa sehemu ya kikosi hicho kwa upande wa klabu ya Yanga. Kwa hiyo hiyo ndio orodha rasmi ya wachezaji ambao watakosekana kuelekea mchezo huo dhidi ya Coastal Union. Unadhani kukosekana kwa wachezaji hao kwa upande wa klabu ya Yanga kuna kitu kitakosekana na watashinda kupata alama tatu mbele ya Coastal Union? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Asante kwa time yako, tukutane kwa wakati mwingine kwa taarifa mbalimbali za kimichezo.